Viungo vya mboga nazunguka mtaani.
Naam.
Nauza viungo vya kwenye mboga nazunguka mtaani. Biashara haziendi. Maana biashara ni ngumu, kila nikijitahidi unakuta nakwama, kila nikijitahidi unakuta nakwama, hadi muda mwingine lazima hela ya mtaji naongezea. Yaani kila naposema labda mwezi huu nitafanya hivi unakuta ndo sifiki pale mwisho napotaka kufika.
Unauza viungo vya mboga.
Nazunguka mtaani. Nilikuwa natamani kama ningepata sehemu nikatulia hata sokoni nifanye hata biashara kubwa, lakini nashindwa kutokana na mtaji bado hujafanya, haujatengama.
Una mtaji wa kiasi gani?
Na mtaji wa 30,000.
Sasa kwa nini usitulie kwenye ndoa ukaacha mdomo?
Be?
Kwa nini usitulie kwenye ndoa ukaacha mdomo?
Hamna. Changamoto.
Changamoto wakati mdomo ni wa kwako mwenyewe. Mdomo wako unauhitaji changamoto. Mdomo si wako. Kwa nini uite changamoto?
Sikujua. Kama sikujua, lazima kwa saizi siwezi.
Sasa hivi unaenda kuwa mwanamke mwema. Unaenda kutulia kabisa. Unataka olewe na yupi?
Na James.
Na James. Unampenda sana James?
Ndiyo.
Kabisa.
Ndiyo nampenda.
Unampenda. Lakini James tayari ana familia.
Ni kweli.
Utaweza kuwalea watoto wake?
Ni kweli nitaweza. Ndiyo.
Kwa huu mdomo ulionao utaokoka kabisa?
Kweli.
Mimi na hofu sana. Wale watoto utawatesa. Hayo unaongea hapa madhabahuni. Lakini kila anachonionyesha Mungu kwako, wale watoto watajuta. Kwa napata hofu ya kukuombea ukaolewe na James. Kwa sababu wale watoto wote wataishia njiani ndoto zao. Naomba kwanza umuone yule mama aliyeshika tama pale. Akuingize kwanza kwenye somo la kukufundisha kitu. Roho yako ipate kuambatana na Mungu. Alafu ndipo nikuwekee mkono wa kwenda kuolewa na James, na ndipo nitakapokupa mtaji. Hii nikikupa nimetupa. Na nikikuombea leo kaolewe na James, wale watoto kule tumeharibu maisha yao. Nenda kwanza. Mpokee huyo mama, umpangie siku ambazo atakuja.